Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trendi huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na mastaa wawili nguli kabisa ambaye ni Wema Sepetu na Hamisa Mobetto bana. Watu wanauliza, je, Hamisa Mobetto yupo? Hivi Hamisa Mobetto yupo kweli? Kutoka kwenye mitandao ya kijamii, issue ambayo imetrendi sana na kuuliza kwamba je, Hamisa Mobetto bado yupo au kwa sababu kaniblock ndio maana naona kama amepotea hivi. Unaona bana, au kwa sababu kaniblock kwenye mitandao zake za Instagram ndio maana naona kama vile amepotea hivi. Ila hapana, hata kama mtu ameniblock habari zake lazima tutazipata tu. Hata kama mtu kweli ameniblock habari zake lazima tutazipata tu. Unaona bana? Lakini unaona kuna kipindi Mobetto alikuwa on fire, nchi nzima ilimuongelea Rick Ross. Kuna kipindi sasa, kipindi kile kama unakumbuka, alimpaisha sana Mobetto, lakini hivi sasa ukaribu wao umepungua. Mobetto kapotea kabisa kwenye lamani. Mobetto kapotea kabisa kwenye lamani hii. Unaona bana, ilitabiliwa kwamba ndio mlisi wa Wema Sepetu Madam. Ndio ilitabiriwa hivyo kuwa Mobetto bana ndo atakuwa mlisi wa Wema Sepetu la Madam, lakini halijawezekana hilo mpaka sasa hivi. Mpaka muda huu halijawezekana hilo mpaka sasa hivi. Wema atabaki kuwa Wema kipenzi cha Watanzania. Wema Sepetu atabaki kuwa Wema kipenzi cha Watanzania. Unaona bana? Lakini akilia Wema nchi nzima inalia. Akilia Wema Sepetu nchi nzima inalia, nchi nzima inabaki kwenye manunguniko. Why madam? Why Wema Sepetu? Kwa nini mnamfanyia hivyo Wema Sepetu? Unaona, hata ikikumbukwa ile issue ya Aristote alivyomwambia hana range, Wema Sepetu alivyolia tu, kila mtu alimind, kila mtu alisema la kwake. Tumshtaki, tumunfollow Aristote, kwa nini amfanyie hivyo? Unaona bana? Kwa hiyo Wema Sepetu akilia nchi nzima inalia bana. Unaona Mobetto kapotea sana, atafute kiki arudi mjini, tumemisi sana drama zake. Mobetto kapotea sana bana. Tumemisi sana zile drama zake bana, atafute kiki arudi mjini. Atafute kiki arudi mjini. Lakini watu walikuja wakasema nyota ya Wema ni ya fatali. Nyota ya Wema ni ya fatali. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Wema mtu mchawi sana. Wema ni mtu mchawi sana. Wema Sepetu bana, watu wanazungumza eti Wema Sepetu ni mtu hatari kwenye mambo ya kukutokea usiku, mambo ya kuanga, ni mtu hatari sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba wana tabia mbaya za kublock mashabiki, wana tabia mbaya za kublock mashabiki. Wana tabia mbaya za kublock mashabiki. Mimi Shilole kaniblock baada ya kumwambia anapenda sana msosi wa hotelini kwake hashibi, mpaka anavamia party bila kualikwa kwa ajili ya msosi. We home. Memada wewe, memada, umetisha. Anavamia party bana, bila hata kualikwa bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ni kweli, ilitabiriwa hivyo kuwa Wema Hamisa Mobetto bana atamlisi Wema Sepetu, lakini haijawezekana kwa sababu ya vitu vya kitoto. Lakini haijawezekana kwa sababu ya vitu vya kitoto. Lakini huyu hapa alikuja na hataweza kumlisi Wema Sepetu, na hataweza kumlisi Wema Sepetu bana, hawezi. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba kwenye maisha kila mtu ana wakati wake. Huu ni wakati wa Wema Sepetu, lakini kuna wakati utafika utakuwa ni wakati wa Hamisa Mobetto, na tutamsahau kabisa. Tutamsahau kabisa Wema Sepetu. Kila nyakati zina karia yake bana. Kila wakati una watu wake.
Kitabu kikiisha tunafunga, zama hizi zimeisha, hebu tuweke pembeni. Walikuwepo watu kabla ya Wema Sepetu Tanzania hii, lakini vitabu vyao tulishavifunga, tukaweka, tukachukua cha Wema Sepetu, tukachukua cha Hamisa Mobetto, ndo karia hii. Lakini kuna wakati ambao na wao watakuja karia yao iishe. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwa hakika mwanadada Hamisa Mobetto kapotea sana, sijui kuna nini ambacho anakitengeneza huko ili arudi mjini. Hajui kuna nini ambacho anaendelea kukitengeneza huko ili arudi mjini. Unaona bana, we kaa kimya Wema Sepetu, usitudanganye. We kaa kimya Wema Sepetu, sio akilia Tanzania nzima analia, watakaolia ni mashabiki zake. Sisi timu Hamisa tuko mjini, kaeni mkao wa kutulia. Timu Hamisa hao bana wako mjini, kaeni mkao wa kutulia. Akilia Wema Sepetu sio Tanzania nzima inalia, watalia timu Wema Sepetu, lakini sio timu Hamisa. Tukae mkao wa kula tumeambiwa. Lakini huyu hapa wa kwamba akamjibu, Wedi, acha hizo, hamna kitu cha kuja kumtoa Wema leli kwenye leli, hamna kitu cha kuja kumtoa Wema kwenye leli, labda atake mwenyewe. Wema Sepetu ana connection za kutosha za kumfanya kila siku wa trendi mjini, lakini hajaamua tu kuzifungulia. Acha ubishi, siku akizifungulia nitakwambia sasa huyu ndo Wema ninaomfahamu. Siku akizifungulia atatuambia sasa huyu Wema ndo anayemfahamu. Timu Wema Sepetu bana, kimenuka umba na watu naona wanajibizana sana, timu Wema Sepetu na timu Hamisa Mobetto. Lakini acha kaeni kwa huyu hapa alisema kaeni kwa kutulia, na isi mmesahau juzi tu ametoka kuongea na Rick Ross na akaanza kuongelea masuala ya mahali, swala ya ng'ombe. Sasa kaeni kwa kutulia, mambo mazuri hayataki haraka. Kaeni kwa kutulia bana, mambo mazuri hayataki nini? Hayataki haraka. Na sisi tutakaa kwa kutulia, tusubiri hayo mambo mazuri, kwa sababu sisi tunayapenda. Tunapenda kila mtu afanikiwe, tunapenda kila mtu awe na mambo mazuri. Lakini huyu hapa alikuja akasema wote hao karia zao zinaelekea ukingoni, wote hao karia zao zinaelekea ukingoni, tutawasahau wote hivi punde na tutaibua vipaji vingine vitakuja vishike nafasi yao tena kwa gharama kubwa sana. Karia zao bana naona zinaelekea ukingoni. Wote hao bana karia zao zinaelekea wapi? Zinaelekea ukingoni bana. Unaona bana, huyu amesema hivyo. Lakini mpenzi msikilizaji wa Safi Online, naomba ushare na kuweka komenti kweli. Je, Hamisa Mobetto kapotea mjini au ni maneno tu ya watu wanaoendelea kuzungumza? Na komenti kama unavyosikia tulivyopitia komenti baada ya nyingine. Hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Safi Online ndo habari ya mjini. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, naomba usubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tutapokuwa hewani. Chawa.